Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.
Hujambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetu TV popote pale, imani yangu kubwa ni kwamba upo muheri wa afya. Ninayo furaha kubwa kukualika katika makala yanayojiri nyumbani kwetu. Ni makala mapya toka Iyamba Lyetu TV ambayo utakuwa umepata kila Jumamosi. Mwandalizi wa makala haya ni Thompson Unjiba Tangalo Williams, mtangazaji wako ni mimi Machumbe Itongano Lami Crystal. Karibu. Makala hayo yako chini ya udhamini wake Biatanga Justin Ate Ambate. Yalihomo katika makala haya ni pamoja na jeshi la Kongo lajipiga kifua kutandika magaidi wa ADF mkoani Ituri mwanzoni mwa juma hili. Wananchi wa Uvira wapinga kulipa kodi na ushuru kwa vyombo vya uchukuzi endapo serikali haitajenga barabara ya taifa namba 5 kama ilivyoahidi raia mzinduo wake mwezi Julai unaotamatika. Kushindwa kwake kuogelea ziwani kumemletea kifo wakati alipokuwa akishuti video ya wimbo wake mpya. Ni nani msanii huyo? Karibu na kaa nami. Tufungue jamvi letu ili uko Uvira juma hili. Usafiri kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi jirani za Rwanda, Burundi na Tanzania umezorota kwa siku mzima juma hili kutokana na mgomo baridi wa wananchi walioitikia wito wa shirika jipya la raia. Mgomo huo ulioambatana na maandamano ulilenga kuomba serikali itimize nadhiri zake kwa wananchi. Mgomo uliofanyika mnamo Julai 25 siku ya Jumanne, shughuli zote zikiwa zimefungwa siku hiyo. Mwandishi wa Iyamba Lyetu TV Ichindo Maneno Eritie ametuandalia ripoti ifuatayo.
Akizungumza na Iyamba Lyetu TV kwa njia ya simu, mkaazi aliyehifadhi jina lake amesema hali kwa sasa imekuwa tulivu baada ya maandamano hayo kuonyesha hasira zao za kutokujengwa kwa barabara ya kiukanda na kusumbuliwa na polisi wa barabarani. Wakaazi wakishutumu serikali ya sasa na iliyopita kushindwa ujenzi wa barabara muhimu inayounganisha DRC na Burundi ikiunganisha na Tanzania. Uvira inapakana na taifa la Burundi na Tanzania. Wasafiri wengi walichelewa safari zao kwa njia ya barabara na usafiri wa maji katika ziwa Tanganyika. Maboti pia yalisitisha kwa muda safari zao kuitikia wito wa mashirika ya kiraia. Baadhi ya wasafiri wa kutoka Uvira kwenda Burundi na miji mingine jirani kama vile Bukavu na Baraka walilazimika kuondoka mjini Uvira azuhuri ya siku moja kabla ya mgomo huo. Ni tangu alfajiri mapema hadi jioni ya Jumanne hiyo, shughuli zote zikiwa zimefungwa isipokuwa duka za kuuza dawa. Mji wa Uvira, Sange, Kiliba na mingineyo ndiko kumechachamaa mgomo huo. Magogo, moto na mawe yaliwekwa barabarani. Wananchi walitaka kila mtu atembee kwa miguu siku hiyo ili kujionea jinsi gani imebomoka na kuharibika barabara ya taifa namba 5. Barabara hiyo inaziunganisha nchi za DRC, Rwanda, Burundi na Zambia. Kulingana naye Masimango Mafikiri, mratibu wa shirika jipya la raia, lengo la mgomo huo ni kuonyesha serikali kwamba ahadi nyingi zisizotimizwa ni kutibua wananchi. Katika mgomo huo uliosindikizwa na maandamano kumeripotiwa na utovu wa nidhamu waandamanaji haswa maeneo ya Kasenga na kwenye daraja la moto Mulongwe. Wapitaji kadhaa wasema kubuguzwa na waandamanaji. Wakiwa na mabango, waandamanaji walijielekeza kwenye ofisi ya meya wa mji na kusoma risala yao. Mamlaka ya mji yamewaahidia kufikisha malalamiko yao kwenye ngazi za juu. Mji wa Uvira ni mji ulio na bandari ya pili Ingiza mapato mengi serikalini baada ya bandari ya Matadi. Mimi ni Ignace Tusali wa Iyamba Lyetu TV.
Shirika la rahia la wazalendo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Sosiko RDC laomba wagombea viti vya ubunge na majimbo kusini mashariki mwa DRC kukosoa faili zao walizowasilisha kwenye tume huru ya uchaguzi CENI. Akihojiwa na Iyamba Lyetu TV, Bwija Kelve amesema wagombea wengi wameweka majina ya wake zao, wengine majina ya ndugu wa familia zao kama manaibu wao. Shirika la rahia Sosiko RDC lahofia kwamba hilo laweza kuleta utata wakati wa mwakilishi wa raia anapobahatika kupata nyadhifa nyingine serikalini na kumwacha mrisi ambaye hakuchaguliwa na raia. Alipohojiwa na Thompson Unji Batangalo William kuhusu swala hilo, Bwija Kelve amesema kuwa
Sisi kama shirika la kiraia Sosiko RDC tumefanya utafiti baadhi CENI kumaliza kuréceptionner macandidature ya waprétendants candidats ku députation nationale mu circonscription électorale d'Uvira. Imeonekana kama baadhi ya wakandideti wa mingi wametia wake zao, watoto zao, wa mama zao na wababa wao. Sasa ikaonekana kama ile iko parmi les profils de mauvais candidats ou bien une mauvaise candidate, parce que unajua kama mtu mwenye anapenda kutumikia raia aweze akafanya vitu ya vile kutia baba yake, mama yake, bibi yake suppléant ou bien suppléante. Ile ni mambo atake shirika la kiraia Sosiko RDC tumekemea, paske ukisoma katiba ya Kongo kipengele kya 100 kinaonesha kama mwanabunge ana kazi fulani fulani za kufaa mu assemblée nationale ama provinciale, kuvoter loi, kucontrôler exécutif na kumener ma plaidoyer en faveur ya population. Mais unakuta mutu iko natia suppléante wala suppléant natia bibi yake wala garçon wake. Ile ni mambo ambayo tumekemea na tuko toujours mu sensibilisation. Raia inapasha kufahamu kujua le profil d'un bon candidat. Mutu mwanataka kutumikia raia aezitia mutu wa famille biologique yake eti njo mwenye ko suppléant numéro 1 ou bien numéro 2. Ile raia il faut kuwa macho kuangalia wanani wanapasha logotewa na mtu anapenda bamuchague juu ya nini, iko capable kufaa nini, aishafaa nini na pourquoi anapenda kupostuler. Ile ni mambo kaza wa kaza, tuko tunasensibiliser raia na raia ikuwe macho kujua kama candidat yeyote ambao atapana macadeaux fulani fulani, ule iko mauvais candidat ou bien mauvaise candidate, ule apashi chaguliwa. Tuko en pleine sensibilisation paske unajua kama tumeteseka na tunaendelea kuteseka, paske aussi longtemps raia iko nachagua vibaya, malalamiko haiko inafika sur tous les plans. Mais kwa sasa tuko masensibilisation kuonesha raia waone vizuri mkuchagua, asione chumvi, maragi, mchele, sabuni, vitenge. Hapana, il faut kuchagua vizuri pour que wananchi waendelee kuishi mambo mazuri. Unaona kama 2018 kuna baadhi ya wabunge ambao wamechaguliwa, mais kwa sasa hawakufanya kazi, miaka 4 hii tayari hawatumiki, inaomba kuwasanctionner. Na atake shirika la kiraia Sosiko RDC tumekuwa tayari na liste ya wakandideti wote ambao wametia watoto zao, wa mama zao, wa baba zao, wafie wao kama vile wa suppléant ou bien wa suppléante. Ile tuko tunaonesha raia bale abapashi kuchaguliwa. Asante sana mtangazaji.
Sauti yake Kelve Bwija alipohojiwa na Thompson Unji Batangalo William. Juma hili mjini Uvira, raia wa Kasenga walijawa na hofu kubwa ya usalama kutokana na genge moja la majambazi lililozuru mtaa huo na kuminya usalama kwa shambulizi walilotekeleza kwa mkazi mmoja. Mlondani Mwimi wa John, mkuu wa sekta ya Tanganyika ambaye muhula wake unagonga mwisho, amesema juma hili kuwa tayari kuachia madaraka kwa amani na usalama kwa mujibu wa sheria. Ameyasema siku ya Jumatatu Julai 24 wakati wa mazungumzo na Iyamba Lyetu TV ofisini kwake. Katika mazungumzo yake ameomba raia kuwa tayari kumpokea kiongozi wao mpya na kumsindikiza katika hatua ya mafanikio. Bwana John amesema kuna mengi aliyofanya kwa faida ya wananchi wa sekta ya Tanganyika, ila kuna mengine mengi ambayo hakuyatekeleza. Akihojiwa na Thompson Unji Batangala William, John amesema
Ni kuipokea kama vile serikali imeamua. Kwa kweli mimi mpaka pale niko chifu wa sekta ya Tanganyika hadi tutakapobadilishiana madaraka kwa yule atakayeingia na mimi ambaye nitatoka. Mpaka sasa hivi niko chifu wa sekta ya Tanganyika.
Uko tayari kufanya magabiziano?
Hata sasa hivi, hata kwa dakika hizi akifika nitafanya. Kwa sababu nina nini la kujipiga kifua kwamba nimefanya katika sekta ya Tanganyika. Kwa kweli ni vingi ambavyo ningelifanya na ni vingi ambavyo ninahitajika kufanya, ningelihitajika kufanya, lakini basi tufanye nini kwa uwezo ule tuliokuwa nao, tumefanya kile tulichokifanya.
Na vipi haya mabadiliko yamekuja wakati huu, raia je, wameandaliwa? Maana taarifa zilikuwa kwamba kutoka kwenu ingekuwa lazima uchaguzi ufanyike.
Sio uchaguzi, sio uchaguzi kwa sababu serikali ikiwa hakuna uchaguzi wa chifu wa sekta, ni sherti waziri wa mambo ya ndani kwenye ngazi ya taifa ndo ana uwezo wa kutaja wasimamizi wa masekta, na ndicho kilichofanyika, sio uchaguzi. Ni katika uchaguzi ndo raia inaalikwa kuchagua huyu ama yule ambao atakayemweka kwenye sekta.
Mabadiliko haya kuja wakati ambapo nchi inakaribia kwenda kwenye uchaguzi, nafikiri ni njama za chama tawala UDPS kuwang'oa wote ambao mlikuwa madarakani ambao si wa chama tawala.
Hiyo sijui mimi. Hiyo sijui mimi, najua tu kwamba mimi ni mfanyakazi wa serikali na serikali ikiwa imekamata maamuzi juu ya wafanyakazi ni sherti tunaheshimu. Hicho ndicho ninachokijua mimi. Ikiwa siasa inaweza ikagubike utawala, hapo itakuwa tumekosea. Ninachojua tu ni utawala wenyewe umechukua hatua za kubadilisha. Kuna takriban wachifu wa masekta kama 472 hivi nilivyoona, hao watu wote watabaki chini. Kati yao kuna wale ambao tayari ni wafanyakazi wa serikali wanaojulikana walio na nambari kwenye utumishi wa serikali yetu ya Kongo. Afu serikali yenyewe itajua wapi itawapeleka hao.
Endapo serikali ingewapeni nyadhifa zingine, ungekuwa tayari kuitumikia serikali au umefadhaishwa?
Mimi ni mfanyakazi wa serikali. Sifadhaishwe mimi kwa sababu nina nini cha kujipiga kifua. Sifadhaishwe na kama vile mtumishi wa serikali ni kujiweka tayari kwa maamuzi yoyote ile ya serikali.
Karibuni miaka 16 umeongoza, watu wakukumbuke kwa nini?
Ni vingi tu nimevifanya, lakini najua kwamba sikufanya vya kutosha, kwa sababu mimi kama mtoto wa sekta ya Tanganyika siwezi nikajipigie kifua kwamba nimemaliza kabisa kazi ambazo ningelipaswa kufanya, lakini sehemu mojawapo kwa ule uwezo tuliokuwa nao nimefanya.
Kama vile
Nimejenga ofisi tunayoizungumzia hii ni kwa wakati wangu. Nimejenga makao makuu ya mkuu wa sekta, nimejenga ofisi ya idara mbalimbali za serikali, nimejenga jumba la kulaza wageni, na tayari nilikuwa nikijenga saluni ya kufanyia vikao mbalimbali vya sekta pamoja na kuongezea vyumba vingine ili uwe mfuko wa sekta. Hapo chini unaona wewe mwenyewe, na tayari vitu vyote vya kuwezeka viko chini, manjanja, mbao, misumari, vitu vyote tulikuwa mbioni kumalizia kabisa. Hapa sasa ninajenga kilalo baada ya kumaliza kilalo kingine pale chini, nimepasua barabara ya kutoka Lusenda kwenda Bala. Kwa usaidizi wa shirika GZ tumepasua ijapo hakupandi magari, lakini tumepasua barabara kutoka Nundu kwenda Lulambwe. Nimefanya vitu vingi. Unajua Pemba kwenye barabara kuu tumepenya hapo, watu wanajua hicho ni hiyo ni kazi ya sekta tumeifanya. Tumejenga ofisi za wami wetu wa asili wa magroupment, na tumegawa manjanja kwa wami wetu wa asili wa mavijiji kwa ujenzi. Kila mwami wa asili wa kijiji tumempa manjanja 22 kwa ujenzi wa ofisi ya pamoja na kusindikiza na sehemu marupurupu ya kuezeka. Ni vingi tu tulivifanya. Tumejenga, tumekarabati pamoja na wenyeji masomo, vituo vya afya, tumepana manjanja. Kwa hiyo na ni kazi kubwa tuliifanya, lakini kwangu mimi haitoshelei kwa sababu Kama vile mtoto wa sekta ningelikuwa na angalau zaidi ya jinsi tulivyopata, labda ningelifanya vingi sana.
Unajipatia alama ngapi kwa mapungufu uliyoyaona kwamba hili na lile lilikuwa mapungufu kwangu?
Mimi siwezi nikajibu alama.
Naam, unaweza kumshauria nini mrisi wako anayekuja aongozeje sekta?
Mimi ninajua kwamba yeye ana urahisi mojawapo, kwa sababu kile ambacho nimekifanya mimi yeye atakifanya tena. Ataanzilia hapo ambapo nimeachia mimi, alafu anaendelesha. Na ikiwa yeye ndo atapata, ataingia wakati mzuri, kwa sababu kuna mfuko mkubwa wa nchi ambao una miradi mbalimbali itakwenda kutimiza, kama vile ujenzi wa ofisi kubwa hapa, kama vile kuweka umeme wa jua, kama vile kujenga ofisi pale Sima, hiyo kuweka maji. Hiyo miradi ikiwa itafanyika kwa wakati wake, atakuwa amenufaika na mfuko wa serikali. Sisi tulikuwa tukitumika na mfuko wa sekta, yetu. Wengi watajiuliza eti alikuwa akipewa retrocession. Retrocession ni pesa zao, ni mali zao ambazo tunatuma kwenye serikali kuu, alafu serikali kuu inaturudishia marupurupu. Sio kama hii miradi ambayo serikali yenyewe ndio itatuma pesa zake kwa kuja kusimamia. Hapana. Tukipata retrocession hiyo ndio tulikuwa tunafanya nao kazi, na naye pia akiipata na wala ataongeza kazi zingine pembezoni mwa zile ambazo serikali kuu itatimiza.
Kwa kumalizia, unawapa ushauri gani raia uliowaongoza wanaopokea anayekuja kukusi
Kwanza ni kuwashukuru hususan wa raia wa groupment ya Babungo ambao wamenilea, kuwashukuru kwa sababu hauwezi ukaweke miaka 15 ukiwa na watu afu hakuna yeyote alikupiga chochote, alikutusi hadharani hivi. Wengi wanaweza wakakutusi, lakini pembezoni huko, hiyo ni heshima, kwa sababu mtu kawa hataki kukutusi mkiwa uso kwa uso, huyu mtu anakuheshimu. Alafu kwa miaka hiyo yote wameniheshimu na nitazidi kuwashukuru, na kazi zote tumetumika pamoja. Basi ni kuwaomba waungane mkono kwa mkono na yule atakayekuja, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ndio chief wao. Yule atakayekuja, tutakapofanya mabadilishano ya madaraka, ndo pale watakuwa na mwingine, lakini mpaka dakika za mwisho mimi ndio chief wao, na hata tu niwashukuru, na pamoja na kuwashukuru, kuwahitaji wazidi kuweka usalama ambao tulikuwa tukipigania usiku na mchana, wazidi kupendana, wazidi kuhakikisha kwamba mipaka imelindwa.
madaraka
Tumefanya kazi nyingi hapa na vijana ambao tumeshika wahalifu walikuwa wakitoka nchi
za kigeni?
za kigeni, na tukawashika tukawapeleka huko kwenye ngazi za kijeshi, wakarudishwa makwao. Na wata tutazidi kuendelea na huu mpango ili tusaidiane na jeshi letu la nchi, tuhakikishe kwamba tuna usalama wa kutosha. Pamoja na kwamba miradi sio chief de sector yeye mwenyewe atakwenda kuifanya, ni kumuunga mkono kwa kumsaidiza kwa mawazo mbalimbali, na kwenye tozo sokoni, mabarabarani ambazo tunakwenda kutoza, wao wakimsaidia, sababu kama hata wanaweza wakampende namna gani ikiwa wampe pesa ambazo atakwenda kutumikia kazi, na wata hatafanya chochote, atashindwa hata kujenga hata choo.
Londani Mwimikwa John, tunakushukuru kwa muda wako.
Nami nakushukuru bwana mtangazaji.
Lakini je, John Mlondani, raia aliyoongoza kwa miaka 17, watamkumbuka kwa lipi? Hawa ni baadhi waliohojiwa na mwenzetu Thompson Unje.
Ndiyo mtangazaji, mimi kuna alama moja nilisikia na nikajionea walipotangaza kwamba kumekuwa mabadiliko kwenye uongozi wa sekta. Nilisikia vigelegele mjini, watu wakisherekea kutoka kwa chef de secteur, na hiyo ilimaanisha kwamba uongozi ulikuwa mbaya. Watu wanaposherekea kutoka kwa mtu kwenye madaraka, kuna maana huko kakitu kenye akakukuendeka wakati wa uongozi wake. Na unasikia mwakilishi wa
Wa raia.
raia anasema kama raia walikuwa wakisema uongozi ulienda kwa familia moja, na waza yeye angetuambia kweli, na yeye kama kiongozi wa raia aliuona huo uongozi wa kijamii wa jamaa moja kuongoza sekta, sio souplesse au sio makompetansi zenye walikuwa nazo, lakini Uongozi wa kuteua na kuteua tu hiyo hiyo jamaa, na hicho kilionyesha ubaguzi katika uongozi na ilikasirikisha raia, na ndio maana walisherekea kutoka kwake. Na kuna alama nyingi tu zinazosemekana hata kwangu mimi ninazokuwa nazo. Si uongozi ulikuwa mbaya kwako, mbaya kabisa, lakini mtu hawezi kuwa mbaya. Hata shetani kuna watu wanao tumainia kwa leo alikuwa mbaya sana, lakini ubaya ulizidi mema yake, na ndio maana watu walisherekea kutoka kwake.
Modeste, miongoni mwa vitu ambavyo kiongozi hakutekeleza, wewe kama vile mfanya siasa unafikiria nini na nini ambavyo hakutekeleza, ambavyo hakutembea kabisa kwa misingi ya watoto wa sekteri ya Tanganyika, ili atakayekuja ajue kwamba bwana, huku nakoenda huku mwenzangu kakosea 1 2 3, ngoja niangalie hili na lile. Wewe kama vile mfanya siasa
Kweli mimi kama vile mfanya siasa tafadhali wa mtazamo wa karibu kwa mabadiliko, nimeona ya kwamba kiongozi ambaye ametoka ameongoza mali ya umma kadiri ya mapenzi yake, hakuwa kwa ukaribu sana na raia wake ili kuangalia nini ambacho kinaweza kikafanyike kwa upamoja kwa kuendeleza sekta yetu. Yaani ametumika mwenyewe kabisa.
mwenyewe vipi, wakati ambapo kulikuwa vikao, walikuwa wanaitisha vikao hapa wakati wa mabadiliko ya ma prévision budgétaire, watu wa société civile wamealikwa, ma différentes couches zimehusishwa.
Ni kweli alikuwa akialika watu kadiri vile unavyoongea. Mtu ambaye anapenda kualika watu kikamilifu ni lazima awalike kadiri ya misingi ambavyo inavyosemekana. Akikualika kama we ni ndugu, unaingia katika jina la société civile na inapita hivyo tu. Yaani hapo kadiri vile walivyoongea walionitangulia, ni kweli ametumika kibinafsi, na ni hicho tutakachopiganisha kwa kuboresha zaidi.
Miaka karibuni 16 Mulondani wa John yuko chef de secteur. Kitu gani wewe utamkumbukia? Alama gani zipi ambazo umeona amesaidia mji wa Mboko sekteri ya Tanganyika tofauti na wakati wa Kabongela Asengo na wengine waliomtangulia?
Kweli tunaweza tukamkumbuke, ni mtu ambaye tumekaa naye, mtumishi wa serikali, na wakati alitumika kwenye sekta yetu ni lazima awe na mazuri ameyatumika kadiri alivyonitangulia, ameongea mazuri yake. Kuna alama fulani fulani, vitu ambavyo ametumika na vikaonekana kwa macho.
Mfano,
Amejenga kilalo hapa kata ya pili, tunaiona inasaidia raia. Ni vingi alivyovifanya, pengine kwa mapungufu kadiri walivyoongea walionitangulia, mapungufu ni mengi kuliko mazuri.
serikali mara kwa mara inaweza kupanga hili ikapangua. Sio ajabu baada ya miezi mitatu, miezi sita, mabadiliko mengine yakafanyika, John akarejea. Bwana Gilbert, raia watampokea?
Mimi siwezi kumalizia mtazamo wa raia kama watampokea au hapana. Manake wakati alipokuja raia waliona amekuja, na wakati alipoenda wameona ameenda. Hakujakuwa swala la kulagana kati ya kuja na kuenda, lakini akija kiongozi yeyote yule atatumika, kwa sababu nimesema ni njia ambayo sio ya kidemokrasia. Watu wanapewa viongozi na wanalazimika kutumika na ule kiongozi. Ingekuwa aseme sisi tumemchagua, tungesema hapana, huyu hatujamchagua, hatumtaki. Lakini wakati analetwa, raia haiwezi kusema asikuje wala aje, sababu sio katika njia ya kidemokrasia. Lakini yeye akija atakuja kama alivyokuja mbele na atatumika kama alivyokuwa anatumika mbele.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC juma hili limejitakabari likieleza kwamba limewapa mafunzo na kuwapa cha mtemakuni magaidi wa ADF katika mkoa wa Ituri. Lipoje hili?
Mapigano yalikuwa makali kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na gundi la magaidi wa ADF mkoani Kivu Kaskazini.
Kulingana na vyanzo vya kijeshi ni kwamba mapigano hayo yalikuwa wakati jeshi ikiendesha operesheni za pamoja na jeshi la Uganda kusaga magaidi mashariki mwa nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Mak Hazukay, msemaji wa operesheni hizo, amesema kwamba juma hili gaidi mmoja kutoka kundi la kihalifu la ADF ameuawa na jeshi la Kongo FARDC wakati wa operesheni kali walioiendesha usiku wa Julai 24 kucha 25 kijijini Ndalia tarafani Irumu kwenye mpaka wa Ituri na Kivu Kaskazini. Kulingana na msemaji huyo ni kwamba silaha moja nzito, redio za mawasiliano na kijeshi na dhana zingine zingi ya kivita zimetekwa na FARDC katika operesheni hizo zilizorindima magharibi mwa barabara ya kitaifa namba 4. Jeshi limehakikisha ya kwamba lengo la operesheni hizo ni kuzidisha ulinzi wa wananchi katika eneo lote la Eringeti, Kainama, Chabi hadi Bunia. Kutoka Bunia ni mimi Alphonse Likana wa Iyambi Lyetu TV.
Mwanajeshi mmoja wa DRC ahukumiwa kifo kutokana na kosa la kuwaua raia 13 kwa risasi mkoani Ituri. Mwandishi wetu Arle Batandi na ripoti kamili.
Jeshi la Kongo lampoteza askari mwingine kwa kuuliwa na majambazi mashariki mwake. Mwanajeshi mmoja wa FARDC aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano Julai 26 maeneo ya Katani Boikeni, manispa ya Ruwenzori katika mji wa Beni, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vyanzo vya kijeshi vyasema kuwa wahalifu walichukua silaha yake na kwenda nayo kusikojulikana. Mamlaka ya mji yaongeza kueleza kuwa tayari uchunguzi unafanyika ili kubaini wahalifu.
Kushindwa kwake kuogelea ziwani kumemletea kifo wakati alipokuwa akishuti video ya wimbo wake mpya. Ni nani msanii huyo?
Ni msanii chipukizi anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 19 aliyefariki Jumanne tarehe 25 Julai alipokuwa katika shughuli ya kurekodi mkanda wa video ya wimbo wake mpya ndani ya ziwa ndogo liitwalo Baz, ni katika kitongoji wa Butindika, almashauri ya muji wa Kamuronza, tarafani Masisi, mkoa wa Kivu Kaskazini, mashariki mwa nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Washuhuda wa tishio wanasema ya kwamba marehemu Ismail Katabanga alizama katika ziwa mwendo wa saa 3 asubuhi. Vyanzo hivi vyaendelea kusema ya kwamba boti ndogo walimokuwa lilizama na msanii akishindwa kuogelea, huku binti aliyemsindikiza kwa kushika picha alinusurika kifo kwa kuogelea. Maiti ya msanii huyo imeokotwa Jumatano hii pembezoni mwa ziwa na mazishi yake kuruhusika kuendeshwa. Mkuu wa baraza la vijana pa Kamuronza Bwana Kigandi Shebaaga amejulisha kuwa wasindikizi wa msanii huyo katika harakati za kurekodi wamekamatwa na kundi la wazalendo. Hao wamewekwa kizuizini kwa ajili ya uchunguzi wa kina kuhusu kifo cha msanii huyo. Mashabiki wengi wa chipukizi huyo wadai kuhuzunishwa na tukio hilo tishio. Sio mara ya kwanza wasanii mbalimbali kurekodi nyimbo zao katika ziwa, mito, vijito na misituni. Kutoka Bunia ni mimi Alphonse Likana wa Iyamba Lyetu TV.
Kwa kukamilisha makala haya ni kwamba kwa mara nyingine tena jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limelalamika na kulaumu kwamba vikosi vya jeshi la Rwanda vimevuka mpaka kuingia nchini DRC. Amuri Migombano Destin ni mwanaharakati wa mashirika ya kiraia mashariki mwa DRC, alaani vikali tukio hilo. Akiojiwa na Thompson Unjba Tangaloliam amesema.
Kufuatana na jeshi la Rwanda kuingia kwenye ardhi ya nchi ya Kongo kwenda kuunga wenzao wa M23 ili kwamba waendeleshe mapambano kutatiza Wakongomani na kufanya nchi ya Kongo isiendelee. Maoni yangu ni kwamba tunapaswa kabisa kujiangalia, tutambue, tujue sisi ni nchi yetu, na nchi yetu ya Kongo hatuwezi kuwaza kwamba kuna watu ambao watakuja kutatua shida zetu ndani ya nchi yetu ya Kongo, bwana journalist. Na kwa hiyo tunapaswa kusaisir chance ya kukuwa na défendre intégrité territoriale. Kama jeshi letu la Kongo FARDC limeweza kupousser, limeweza kupambana Kurudisha hao wanajeshi wa Rwanda kupitia frontiere ya Kongo na Rwanda ni droit na devoir ya wanajeshi wetu wa nchi ya Kongo kutetea haki ya nchi yetu na kutetea Wakongomani, kufanya ile tunasema sécurité. Unaona bwana journaliste, na kwa hiyo nawaza kwamba hawakufanya makosa hata kama kulipatikana mwanajeshi wa Rwanda ambaye amepoteza maisha, lakini ile ni katika mapambano bwana journaliste, ni katika mapambano na ni normale kujikuta kwamba katika wanajeshi wa Kongo kunawezekana kuwe mtu ambaye atakuwa alipoteza maisha, ama kwenye mapambano yawezekana ni halali kukutanisha kwamba kuna mwanajeshi wa nchi ya Rwanda ambaye amepoteza maisha. Lakini kwa yale yote bwana journalist, nitasema kwamba Rwanda inapaswa kuangalia namna ya kutokukua napenda kuingia kwenye ardhi ya nchi zingine bwana journalist, parce que charte ya Nations Unies inasema kwamba iko na principe tatu. Principe ya kwanza ni kwamba kila chochote kile katika relations internationales, katika relations za nchi na ingine inapaswa kuwa napitia yenye tunaita mu relation internationale consentement. Il faut kuconsentir, batu ba consentir, ba constater que c'est normal tunaweza kupartager mabitu fulani kupitia maaccords fulani zenye zinaweza kuwa zinakuwa signé. Mais sasa tunajikuta kwamba Rwanda inaendelea kupambana kwa kinguvu, alors que kuna ingine principe ya charte ya Nations Unies inasema kwamba ile non recours à la violence, à la force, mkutaka kusema tujadiliane ama tusaidiane kama wananchi, kama nchi mbili katika relation internationale. Sasa kwa ile tunaona kama nchi ya Rwanda inaendelea kudésobéir, inaendelea kupita lupengu lupengu kwenye zile maprincipes za charte des Nations Unies. Sasa kwa maajabu bwana journaliste, tunajikuta kwamba même ile Nations Unies iko inaendelea kusoutenir Rwanda katika matatizo ambayo Rwanda inaendelea kufanya ndani ya nchi yetu ya Kongo. Sasa kwa ile sisi wananchi, na mimi kama shirika la kiraia Sauti ya Wananchi, nitatosha maoni yangu ni kwamba nchi ya Kongo ijishimame eko, ijue kwamba ni nchi yetu na tunapaswa kupambana na yule yoyote ambaye ataonekana kwamba ni mtu atakuja kutatiza maisha ya wananchi wa Kongo ama kutatiza nchi yetu ya Kongo, na hatutaogopa nchi yoyote ile, hata ikuwe Etazini, hata ikuwe France. Bwana journaliste, tunapaswa kutetea ile tunaita souveraineté, na wananchi wa Kongo tuna ile souveraineté na tunapaswa kuikamata na mikono, kwamba kupitia ile hatuna problème na Rwanda, hatuna problème na nchi yote ile, ila tutadéfendre na tutapigana na nchi yote ile ambayo itajitokezea kukuja kuangamiza maisha ya wananchi na kukuja kufanya nchi yetu ya Kongo isiendelee.
Ni kwa sauti hiyo ya migombano ndipo tumefika mwisho wa makala haya yaliyoandaliwa na Thompson Unji Batangala William na kuletwa kwenu nami Machumbe Itungano Lami Kristal. Tukutane juma lijalo, alamsiki.
Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.